Lakini bila kumwinya maneno, Chonchorio amenisaidia tripu mbili za mawe, amenisaidia vitu vingi ikiwepo sementi, sijui hata sijui nisemeje.
Mimi naitwa ndugu Godfrey Ngariba, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mara. Tupo hapa tukisherehekea ushindi wa ndugu yetu Ziko ambaye pia ni mwenyekiti wa mtaa wa REBU Shuleni kata ya Turwa. Kwa hiyo huu ni mwaliko ambao ametualika sisi, lakini sio tu Ziko, tumekuwa tukipata mialiko mbalimbali, hata sasa tumealikwa mtaa wa Rebu Center, leo nao wanasherehekea kule, tutakwenda na sisi. Kwetu ni faraja kuona kwamba Chama cha Mapinduzi kimepata ushindi mkubwa, na ushindi huu umekuja kwa sababu ya umoja wetu ambao tumekuwa nao kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ni ushindi ambao ni mkubwa kupata mitaa yote hiyo na kupoteza mitatu ni kwa bahati mbaya tu, lakini nafikiri ni changamoto ambazo zilitokeza na tuko tayari kuzitatua kwa wakati mwingine. Nafikiri na hii ni kwa sababu ya ushirikiano wetu wote sisi viongozi, lakini pia na wanachama na wananchi kwa ujumla, kwa kukiamini Chama cha Mapinduzi kwamba ni chama ambacho kimefanya mambo makubwa na yanaonekana. Kimsingi uchaguzi kuanzia zoezi la mwanzo hadi siku ya kupiga kura imekuwa ni zoezi ambalo limekuwa na utulivu wa hali ya juu. Kwa uchaguzi umefanyika kwa hali ya amani. Amani hii inaonyesha tu ni ukomavu wa wananchi wenyewe wa jimbo zima la Tarime, ukomavu wa wanasiasa wa vyama vya kisiasa. Kwa jeshi letu la polisi limeimarisha ulinzi mzuri, na napenda kuwapongeza sana kwa sababu kwa muda wote wamekuwa wakizunguka kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika vizuri. Tumefanya uchaguzi mzuri na nafikiri tumeweka historia kwa mara ya kwanza. Tunaona kwamba hakuna fujo yoyote ambayo imeweza kujitokeza, hata viashiria havikuwepo vya uvunjifu wa amani, na hakuna mtu ambaye analalamika kwamba amefanyiwa jambo baya, aidha kuibiwa kura au kufanyaje au kupigwa au kutoruhusiwa kupiga kura. Wote wamepiga kura vizuri, wameshiriki zoezi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Napenda kumshukuru sana rais wetu, mama yetu Samia, kwa sababu utulivu huu unaonekana ni kwa sababu yake, kwa maana ya kwamba Tarime tumepata maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo hata wananchi walipokwenda kufanya uchaguzi na kuchagua viongozi hawa ambao tunao, walikuwa wanajua waenda kufanya nini. Ninazo salamu kutoka kwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa, ndugu Daniel Chonchorio. Ameniagiza, ameniomba kwamba niwafikishie salamu zake kwa watu wa Turwa, kwa watu wa Rebu Center, lakini pia na mitaa mingine 81 iliyobaki. Alitamani sana awepo siku ya leo kushangilia ushindi huu, kusherehekea na wananchi hawa wa Rebu kwa ujumla kwa ushindi walioupata, lakini hakuweza kufika. Akasema kwamba yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo anawapenda sana watu wa Turwa na yuko tayari kupambana kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi wakati wote.
Kwa majina naitwa Samson Chware, ili maarufu nafahamika kama Ziko, ni mwenyekiti wa mtaa huu. Niliyemaliza awamu ya kwanza, sasa naingia awamu ya pili. Huu ni mji wa serikali nilioujenga mimi. Awali ya hapo hatukuwahi kuwa na ofisi. Ile eneo la soko la mitumba lilikuwa ni dampo. Baada ya kuingia mimi, baada ya wiki moja niliondoa ile dampo, alikuwa anatupa hata watoto waliokufa. Hata sasa kuna kijana mmoja alishakuwa mkubwa aliokotwa pale akiwa mchanga, baada ya kuwa ametupwa ilikuwa ni dampo. Lakini mimi baada ya kuingia niliondoa ile dampo, saa hizi ni soko la mitumba kama unavyoona leo hii ndio soko la Jumapili. Hali ya uchaguzi ilikuwa ni nzuri ya utulivu, na tulifanya kampeni kwa utulivu mkubwa, kwa amani, bila buguza, bila ugomvi. Mwisho wa siku tumeenda kwenye kura, kura zilipigwa. Shukrani kuu kwanza nimshukuru mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu. Nimshukuru sana ndugu yangu Daniel Chonchorio. Kwa mfano hiyo ofisi unayoiona misumari yote hiyo ni Daniel Chonchorio. Chonchorio amenisaidia tripu mbili za mawe, amenisaidia vitu vingi ikiwepo sementi, sijui hata sijui nisemeje. Lakini pia nimshukuru PKM Sheli, aliniwezesha sana, mabati yote yaliyowezeka hiyo ofisi amenipa yeye. Nimshukuru manager wa TARURA kuendelea kunipa miradi, maana hata hii barabara unayoiona hapa ina mradi wa milioni 20 kulimwa na kuwekea moram. Niwashukuru sana akiwemo mzee Peter Zakaria, niwashukuru sana akiwepo wadau mbalimbali ambao sitaweza kuwataja hapa nikawamaliza. Nishukuru sana ndugu yangu Daniel Chonchorio. Hata hii ng'ombe tuliyokula hapa yeye ndio alisababisha hayo. Bila yeye leo tusingekula hapa. Kwa hiyo nimuombee Mungu aendelee kumbariki na aendelee kumuongezea pale alipotoa. Kila kitu nilichokuwa nahitaji alinisaidia, bila yeye nisingefika hapo nilipo. Nishukuru wananchi wangu wote walioniwezesha kufika hapo nilipo.
Nishukuru sana wananchi wa mtaa wa REBU Shule kwa kunipa kura nyingi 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 na za kutosha, na nitawatumikia mara mbili ya pale nilipotumika awamu ya kwanza.
Jina naitwa Rusia Mukama, ni mwenyeji REBU shuleni. Kwa hali ya uchaguzi nilivyotoka nyumbani kwangu, kwa kweli nilikuta amani ipo. Makarani pamoja na mawakala walikuwa wanatutafutia majina kwa wale ambao macho yetu yameshafifia, na kweli nilipata jina langu nikaingia ndani, makarani wakanipokea vizuri. Baada ya kumaliza kupiga kura yangu nilirejea kwenda nyumbani kwangu. Uchaguzi wa mwaka huu ulikuwa ni mzuri. Hata ndugu yetu, dada yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano tunamshukuru kwa ajili ya kuweka mpango mzuri.
Kwa majina naitwa Godfrey Morris Mgini na nimefurahi uchaguzi umeisha salama toka tulianza kura za maoni mpaka sasa hivi tumefikia zoezi, tumehitimisha.
Halo, halo. Jamani, mvua imeisha kusogea huko, ambaye hajala ale.
Leo hapa tulipo tunasherehekea ushindi wa mwenyekiti wa mtaa wa REBU Shuleni.
Kama kuna mama anaenda nayo aende nayo.
Wananchi ninawashukuru sehemu kubwa sana kwa sababu wamekuwa na imani ya Chama cha Mapinduzi.
Tumeelewana ndugu zangu?
Napenda kumpongeza na kumshukuru mjumbe mkutano mkuu taifa ambao ni Chonchorio.
Aende na kwake.
Tangu juzi tukifanya maemezi, 90% Chonchorio amehusika sehemu kubwa sana.
Halo. Baba Chwani sogea.
Sina maoni ya kukosoa, ila na maoni kwamba tuongeze juhudi kuhudumia wananchi, na wananchi wana imani na Chama cha Mapinduzi.
Wapo wapo wapo.